Guys, hii dunia tangu team Senior Dev waende TZ, yaani nimekuwa nikiangalia hiyo muji najiuliza, kuna president wa Tanzania wako na president? Unajua mimi nilikuwa nafikiria huko TZ maisha ni mazuri, watu watesekangi huko, ni kuchapa tu Kiswahili. We Team Senior Dev tumeenda huko kama sasa sisi ndio Red Cross, sisi ndio tumeenda Zanzibar kama Red Cross people. Yaani nimeangalia huu muji place moja tu, yani ni ya wachawi, na ndio nikakuja kugundua oho, no wonder wa TZ wakiact wakitoa movie zao lazima kuwe na uchawi ndani. Now I have come to understand. Kumbe ndivyo kuko. Mimi sijaiona tu movie ya TZ ati iko tu flat bila uganga, bila uchawi ndani. Anaweza danganya. Si niko na simu hapa. And I like watching those movies. Kila movie nina watch mpaka kuwe na kauchawi ndani. Ni kwa sababu hiyo nchi kuna mahali pametengwa tu pa uchawi. Si watoto wa watu wanasafa. Watoto wa watu wanatumika vibaya. Oh my God. Hey. Zanzibar. Alafu MTZ atakuja kuniringia na Kiswahili kweli? Ah, zi. Hakuna. Alafu Suluhu atake tena urais. Kama mimi niko kwa hiyo nchi nimpigie kura tena? Ai, zi. Yaani watu wameishi kama wako kwa kampu. We. Hawezi jengewa tu mahali pamoja, kama ni hall wakuwa wanalala kule basi. Ama hao ndio ma street boys na street girls and street families. Ama kunaendaje? Nashangaa. Hey. Uganga. Kila mwenye unakutana naye mganga. Ako na nguvu za kiuchawi. Yaani ya hiyo place ni manguvu tu za kiuchawi. BRAVOO ameenda Zanzibar. Amechukua TZ kama ni yeye ana rule. Hey. BRAVOO ameenda kwa wenyewe ni kama ni Kenya, ni nchi yake. Yaani amefanya TZ kuwa yake. Anatumia kila mtu vile anataka. Hadi katoto kadogo kanafunzwa uchawi jameni. Ah, TZ mnatuangusha jameni. Mwatuangusha. Katoto kadogo mwakafunza uchawi. Hey, eish. Suluhu Hassan. Olo ni Suluhu nani? Unajiita Suluhu nani? Sasa team Senior Dev, sasa sisi ndio tumeenda kwa kama Red Cross. We are now assisting the Zanzibars, the TZs. But we thank God. Atupe hiyo kipawa, tupokee kwa jina la Yesu. Tuzidi kusaidia. Hatutaki kujua kama ni Mkongo, kama ni Mkorino, kama ni mtu munini, kama ni Switzerland. Sisi we don't care. What we care is life. Assisting people to change their lives. Vijana watu wazuri wenye wako na akili tu vizuri nzuri tu. Kama huyu mwenye ako na nywele mzuri mzuri, huyo mwana unafikiria mega chemical. Amejipanga kimaisha lakini shetani anamtumia. Which world is this? Hey! Manguvu za giza tu.
But mimi najua Mungu yupo. Huyu Mavingumu huyu ambaye ametawala na uganga Zanzibar, the moment tutampata, watu watapumua. Au wote mnaona hapo wameshikwa mateka, watafunguliwa. This is too bad. Kutumia tu watu vibaya vibaya tu. Yaani unatesa tu maofisa wetu. Unatesa Charles, unatesa Ibrahim. Sijui unawafunga nini. Wewe huna chenye unafunga hapo hiyo. Huna kitu unafunga. Unafunga tunafungua. Ulikuwa unafunga pesa tusichange wasiende Zanzibar. Ulijua walifikaje Zanzibar? Si tulichanga. We bado ndio unafunga funga. Bado tunachanga tu. Mimi sijaonako penye imeni affect. Si bado tunachanga. And my people, the moment tutapata Champee ama Elvis, hivyo ndivyo tutakuwa tunamalizia mission. Maana kila kitu itakuwa rahisi tu, rahisi. Maana ndio wamekaa na Mavingumu sahii, wanajua kila kona yako. Penye anaweza patikana wanajua. Tukipata Champee wa kwanza, atatuonyeshana Elvis, aonyeshane Sofia, aka kasichana kako Sofia, aka kamke kake aka, na tuende kwa Mavingumu na baadaye BRAVOO. Mavingumu hata mimi sioni haja ya kuishi. Mavingumu, this man must die. Mavingumu must die. Maana Mavingumu inakaa ameua watu wengi sana. Huyu hata usimpe dakika ya kupumua. DCI Frederick, huyu ukipatana naye pea ticket. Hatuondokee. Ameumiza wengi sana. Ameteka mateka wengi. Watu wanaumia, familia zinaumia juu ya huyu mtu. Why keep him alive? No way. BRAVOO. Na mimi najua DCI Frederick akipata BRAVOO hata muua. Kwa sababu BRAVOO bado ameficha watu. Kuna watu BRAVOO bado anaficha. Mlisikia that time DCI Frederick akisema hawangemuua kwa sababu kuna watu bado ameficha. Hata najua akipatikana saa hii hata uawa, maana inafaa onyeshana hao watu. Guy, hey, Zanzibar, TZ. Let us pray for this team, my people. Support where you can. Wanahitaji food, maji wananunua, kila kitu ni kununua. Chumba cha kulala wanalipa 15K. I don't know per day. They need support, a lot of support. Mi naombanga, nasemanga Mungu angeniweka kuwa millionaire. These people natumia hiyo 2 million, naambia malizeni mission mrudi Kenya. But unapata hata hiyo uwezo. But one day God will do something, okay? God will do something. Yeah. So my people, bye bye. Stay tuned. Make sure you subscribe. Na Walombo Tov.